Nusu saa ya kipindi cha Minibuzz imeanza. Kwa hiyo kama ulikuwa unapika, acha chakula, mwache mtoto aendelee, ukae uangalie kipindi. Lakini huyo mtoto naye kama ya 18 au anaweza kuongea naye, sio chakula mwache ili uangalie kipindi cha Minibuzz, maana ni kipindi kinachohusu maisha ya Watanzania. Kipindi hichi cha Minibuzz kinaendeshwa nchi nzima. Tunazunguka mikoa tofauti tofauti, na sasa hivi tuko katika mkoa ambao mimi nilikuwa sijawahi kufika na wilaya ambayo sijawahi kufika. Tuko wapi?
Mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati.
Mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, na huu ndio wilaya kubwa katika mkoa huu.
Ya Babati.
Tutambulishane kwa sababu Hondo ukianza unajisahau, unataka kuingia kwenye mada kwa sababu katika mkoa fresh. Naitwa Daniel Kijo na niko na dadangu mwanafamilia wa Minibuzz ambaye tunaendesha na kipindi hichi. Unaitwa nani?
Naitwa Kanki Mwaigomole, karibu katika Minibuzz, karibu tuwe hoja.
Tumerudi kipindi ni Minibuzz, tuko katika wilaya Babati katika mkoa wa Manyara, mkoa mwingine ambapo tumekuja kwa ajili ya kuwapa wakazi wa hapa fursa ya kuongea na kutoa hisia zao, lakini kusaidia wewe mtazamaji ambao unaangalia kutoka mkoa mwingine. Inawezekana unaangalia kutoka Zanzibar, inawezekana unaangalia kutoka Mwanza, kufahamu mkoa huu na masuala haya, kwa sababu Tanzania ni moja. Tunaongelea nini kaka?
Daniel, siku ya leo tunaongelea je, vazi la Kimasai lina maana gani?
Na hii inatokana na ukiangalia katika miaka karibuni tumekuwa tukiongea sana kutafuta vazi la taifa. Tumejaribu kuangalia makabila tofauti tofauti ambao wana mavazi yao, na katika makabila kabila kubwa ambalo kwa miaka mingi limeshika mila yao na wanaonesha, wanadhihirisha mila yao hata katika mavazi.
Ndio Masai.
Inawezekana sisi Wapare ndio tuna vazi letu, au Wanyakyusa na vazi lao, au Wasukuma, lakini halivaliwi kwa wingi mijini na maofisini kama ambavyo ndugu zetu wa Masai wanafanya.
Tuna baba yetu pale nyuma amevaa vazi la Kimasai. Hebu tuambie hiyo vazi ambayo umevaa lina maana gani?
Na kwanza ni Masai?
Ili vazi la Kimasai
Wewe ni Masai kwanza?
Aha. Tuelezee kidogo.
kwa kweli lina maana kubwa. Kwanza linahifadhi mila. Nikisema mila, maana yake heshima ya Kimasai. Vazi hili linavaliwa na kina mama kwa staili tofauti. Mwanaume kama hii, kama mimi ninavyovaa hivi, tunavaliwa namna hii, lakini kina mama wanakuwa na mavazi. Vazi hili wanaweza kuwa na vipande vitatu. Mmoja anafunikia upande wa anafunga kiunoni, lingine anaweza akafungia kutoonyesha maziwa yake, kama kuonyesha maziwa si tatizo, lakini pia kama pambo, na katika mazingira ambaye anafanyia kazi, kama vile anapokamua, anapokuwa anakwenda kuogesha mifugo. Lakini kwa ujumla vazi la Kimasai ni vazi ambaye linahifadhi mila, na mila maana yake ni kwamba kuhifadhi ile heshima ambayo isibadilike sana kiasi cha kuathiri ile mila ya Wamasai. Ndio.
Brother, wewe kwenye kona ni kabila gani?
Mimi ni Mwiraki.
Mwiraki na vazi na nyie?
Na sisi pia tuna mavazi
Na linafanana la Kimasai, lina tofauti gani na nyie?
kidogo inashabihiana, kwa sababu sisi wa Iraki pia tunatumia migorore na kaptula. Kaptula kubwa lazima iwe iko chini ya goti. Kwa vijana siku hizi wanavaa kama bukta vile. Kwa hiyo hiyo mgorore akitupia hapa na fimbo hapo na nani na ile bukta lake, ana uwezo wa kupeleka ng'ombe mnadani au kufukuza katika misitu kule namna gani, vitu kama hivi.
Tofauti ya msichana ambaye ni ndito na vazi ambayo anavaa mwanamke mama, yani mama yoyo, tofauti zake zinakuwaje ya mavazi?
Tofauti yake ni kwamba haina tofauti kubwa sana, ila tu ni kwamba lazima liwe refu. La mama mtu mzima inakuwa refu, lakini si sana.
Vazi wanalovaa kina baba ni tofauti na wanalovaa kina mama, kwa maana unakuta nguo za kina mama wanavaa bluu, rangi tofauti na migorore wanaovaa kina baba. Na vijana vile vile, kwa sababu kuna vipande wanavyovaa kina vijana na kina mama ni tofauti. Vipande vijana wanavaa viwili kukatiza na kuweka katikati, kina mama wanavaa vipande vitatu, na vipande vitatu rangi yake ni tofauti na rangi wanaovaa migorore Vijana wa Kimasai.
Rangi ziko tofauti mzee wangu. Kuna zingine unaga nyekundu peke yake, damu ya mzee, zingine zina blue zambarau peke yake, zingine za mchanganyiko. Hii tofauti ya rangi inamaanisha kitu chochote?
Haimaanishi jambo, ni pambo tu.
Kwa unaamua unapenda ipi?
Mradi tu ibaki katika staili hiyo.
Hebu tuone kipengele ambacho tunakipenda sana kinaitwa Zama Ndani, ambacho lengo lake ni kuingia ndani na kukutana na mtaalamu wa mada inayojadili, kuelewa undani zaidi wa mada hii, alafu tunarudi tena kuongea na Watanzania. Kwa hebu tuzame ndani tuongee na mtaalamu hapa akiwa anajua hili swala la mavazi, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Tunaelimisha tamaduni kwetu kwa Kimasai. Yaani tumezaliwa wakati tunavaa mavazi kama haya hapa. Ukaona mtoto wa kiume na mtoto wa kike, unaweza ukamjua huyu mtoto wa kike na unaweza ukamjua huyu mtoto wa kiume. Kwa maana sisi kama watoto wa kiume wana mavazi yao binafsi na wa kike wana mavazi yao binafsi. Na ukishakuwa mrani kama sisi, kwa maana sasa hivi kama mimi, si ndio mamrani, tunavaa mavazi kama haya hapa mekundu, kama hili liliyofaa. Na pia mzee unaweza kumjua, kwa maana mzee anavaa nguo kama hizi hapa nilivaa mimi, lakini kwa juu tunamlia yale mablanketi mazito mazito kama ya baridi, ili ajulikane kwamba huyu ni mzee, sio kijana tena. Kwa wanawake pia, ila kwetu sisi kwa wanawake, mwanamke anavaa nguo ambao itajulikana ambao kwamba huyu ni mama na huyu sio mama. Anavaa nguo za blue. Kwa maana anabadilisha nguo kama sisi tunavyobadilisha tu hivi hivi. Unaweza kumkuta amevaa nguo za blue, unaweza kumkuta akavaa nguo nyeusi, ujue huyu ni mama. Na pia mama anavaa nguo anafunga hapa kama sketi wanawake wa Kiswahili anapovaa tu. Ukishajua kwamba huyu amevaa nguo ambayo amefunga hapa, hajavaa nguo ya moja kwa moja kuanzia huku mpaka chini, ndio anakujulisha kwamba huyu ni mama. Na ambao hajaolewa huwezi ukamtambua kwamba huyu hajaolewa, huyu ameolewa, mpaka uende kwa wazazi wao au yeye akujulishe kwamba mimi nimeolewa au sijaolewa. Ndio maana wengi sana tunaweka alama kama hii hapa, ujulikane wewe ni Masai. Tunang'oa jino za chini kama hizi, ujulikane kwamba wewe ni Masai. Na pia ndio maana Wamasai wanapenda kutoboa masikio, wajulikane kwamba huyu ni Masai. Popote unaweza ukaenda Marekani ukamkuta alama na kujulisha kwamba wewe ni Masai, hata kama kafaa kama wewe. Huwezi kuwakataza kwa maana kama mfano sasa hivi wengi wameshaenda South Africa, Marekani, wengi wanaenda sana na mpaka Zambia wanaenda. Lakini inaendana kama uamuzi wako tu, ukiamua kuvaa mwenyewe, huwezi kukatazwa. Kama mimi sasa hivi muda yote ninaweza nikavaa kama wewe, lakini hiyo ni uamuzi wako mwenyewe. Ukienda naye nyumbani unavaa pia vile vile unapotaka yeye mwenyewe.
Tumerudi, tumetoka kuibuka kwenye Zama Ndani, tulikuwa tunaongea na rafiki yetu Masai anaitwa Yohana akitupa mtazamo wake wa kidogo ndani wa kabila lake na mavazi na kadhalika, kwamba unaweza kutambua huyu ni mvulana msichana kutokana na hii na ile kuhusu mavazi yake. Wewe unavyoona kabila lako ni kabila gani, na je, una siri ya Wamasai ni nini, na unawatazama vipi unavyoona Masai yule na gauni kama Mtanzania mwenzao?
Kwanza mimi ni Mnyaturu, lakini napenda kufahamisha kwamba ndio, kuhusu mila yangu nimezaliwa Babati, nimekulia Babati, kwa hiyo mila yangu sielewi, hasa naelewa tu upande wa chakula na pia napenda.
Mnyaturu sio Singida?
Lakini kwa Wamasai nimeona kama vile ni kabila ambalo linathamini na kujali tamaduni zake. Ndio maana mpaka leo tunaona Masai hata aelimike vipi, hata aende wapi, lazima aendelee kumiliki lile vazi lake. Mfano mimi kuna kijana nimesoma naye ni Mmasai, lakini siku ya graduation sijui yale mambo ya suti ya nini hakuna, yeye alivaa nguo zake za Kimasai na anasema kwamba hata aende kusoma wapi aoe wapi, lakini yeye tayari na mke amewekewa nyumbani. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani hata vijana wanaozaliwa katika jamii ya Kimasai wanajali na kuthamini utamaduni wao.
Na mara kwa mara, unajua kama tukichukua kihistoria, kwa kweli walikuwa wanavaa ngozi, wanatengeneza ngozi ya kondoo, ya ng'ombe, walikuwa wanavaa. Sasa baadaye ndio sasa akaja ilipogundulika kwamba kuna kuvaa nguo ambayo imetengenezwa na nyuzi, ndio nao akaitengeneza hii kufatana na zile ngozi. Kwa hivyo ilipokuja tu sasa, kila kizazi inapokuja anaikuta hiyo na anaitamani, kwa sababu inaboreshwa kila wakati. Inaboreshwa kutokana na jinsi anavyoelimishwa kwamba ukivaa namna hii Utaheshimika. Kwa hivyo ili kuhifadhi ile heshima ya Kimasai ni lazima lile vazi kwanza, ni tunasema kwamba ndio kitambulisho.
Na hata sasa hivi kina dada wana nguo zao wananunua, hata watoto wadogo wanashonewa, wanarembewa shanga shanga kila mahali, akivaa anapendeza sana.
Nimeona vile vigauni.
Nimeona.
Na hata hapa mtaani viko vinauzwa, wamama wengi ujasiriamali wao ni nguo za Kimasai. Kwa hiyo nguo za Kimasai zimekuwa na utamaduni mkubwa sana.
Je, ndio ifike ifanywe vazi la Morani la Kimasai liwe vazi la taifa? Maana kwangu mimi naona wote tunakubali kwamba makabila tunayo, lakini wao wameende. Je, suluhisho iweje?
Naona vazi la taifa ni la muhimu, na hata mojawapo ikiwa katika suala la vazi la Kimasai, kwa sababu kweli tukiangalia vazi la kimataifa limependeka duniani kote.
Kwa hiyo suluhisho mimi nafikiri tu opt tu, kwa sababu vazi la Kimasai lina mvuto mkubwa sana, liwe vazi la kitaifa.
Labda baba hapo suluhisho.
Ya suluhisho kwa kweli, kwanza kama alivyosema wenzangu, kina kitu kinaitwa tabu, kwa sababu imeendana na kama ni miko. Usipovaa hilo vazi, sasa ni miko kwamba hata mifugo yako itapungua. Sasa kwa maana hiyo basi, sasa kwa sababu wamedumisha na inaonekana kwamba imeenea nchi nzima, imeenea sio nchi nzima tu, hata mataifa mengi wamependa. Mimi vile vile nashauri kwamba ingekuwa vazi la taifa.
Lakini turudi kwa wazee wa Kimasai. Je, wenyewe watafurahishwa? Tusije tukawakwaza kuchukua vazi lao likawa vazi la taifa tukaharibu utamaduni wao.
Au kalivaa kisistadu au kimjini mjini.
Kalivaa tofauti nikatengeneza mnyonyo, kumbe itakuwa limeharibu ile heshima ya vazi lao.
Watengeneza suruali ya kitambaa cha Kimasai bwana.
Siku hizi wanatengenezea viatu. Labda dada suluhisho.
Suluhisho lingefanywa vazi la taifa, kwa sababu lishafanywa vazi la taifa, makabila mengine tutajifunza na tutaona thamani yake, kwa sababu lishafanywa vazi la taifa, ina maana tutaithamini na thamani yake pia itapanda.
Alright, kipindi ni Minibuzz, bado lengo letu lile lile la miaka 3, sasa hivi tunaelekea 4, ni kukupa wewe Tanzania fursa ya kuongea, na tumeweza mada ambayo kwa kweli mimi nifungua macho sana kwamba vazi la Kimasai tumeelewa kidogo.
Kabisa.
Mimi sikujua kwamba lina uhusiano na wingi wa mifugo.
Mimi hata mimi mwenyewe sikujua.
Ukiacha kuvaa mifugo inapungua, ukivaa sikujua hiyo. Kwa hiyo lakini pia imenipa changamoto mimi kama Mpare Manase Kijo niweze kuzama ndani kwenye mila yangu, nitafute vazi la Kipare halisi, na hata mjini kule siku tuko kwenye mikutano huko kwa wawekezaji nani, mimi nalivalia lile tunaita.
Unalitupia. Mimi mwenyewe imenipa changamoto, inabidi nikatafute vazi la Kinyakyusa kwa kweli.
Lipo si nyeupe zile unavaa nguo nyeupe.
Najua basi, najua.
Mimi mama Mnyakyusa bwana anajua. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili naanza tukiwa katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati.